Jijini Dar es Salaam kujionea jinsi Mwalimu Sofia Mbeyele anavyozikabili changamoto na kuimudu kazi yake licha ya kuwa ni mlemavu wa viungo. Mwalimu huyo ana mwili mfupi na ni kwa sababu hakukuwa kama watu wengine wazima, lakini wanafunzi wake na walimu wenzie wana mengi ya kujifunza kutoka kwake. Mwandishi wetu Jamal Hashim anasimulia zaidi.
Nawasili katika shule hii ya sekondari ya Makumbusho iliyopo jijini Dar es Salaam kukutana na Mwalimu Sofia Mbeyele. Mwalimu Sofia ni hodari na ni mchapakazi. Hapa anaonekana akiandaa hadidu za rejea za somo ambalo anapaswa kufundisha wanafunzi wa kidato cha tatu. Mwalimu Sofia ana uwezo wa kufundisha masomo mbalimbali. Wanafunzi hawa wanamsubiri kufundishwa somo la leo la Kiswahili.
Hata leo tunaenda katika uchambuzi wa kitabu chetu cha Takadini.
Mfumo anaotumia kufundisha mwalimu huyu ni mfumo shirikishi na wanafunzi wamezoea njia hiyo.
Dhamira kuu katika kitabu cha Takadini ilikuwa ni nini darasa?
Mwalimu Sofia amezaliwa na ulemavu huu. Anasema wazazi wake walimwezesha kusoma ili aweze kujitegemea.
Katika swala zima la ufundishaji kwangu limekuwa ni gumu, lakini sio gumu sana, kwa sababu njia ambayo naitumia njia ya kushirikisha wanafunzi. Yaani system pia ya elimu haijaweka mazingira mazuri ya kufanya kwamba mwalimu ambaye labda ana matatizo au ambaye hawezi kutumia ubao atafanyaje kazi yake ili iweze kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwa mimi huwa natumia hiyo njia ya kuwashirikisha wanafunzi.
Labda ungependelea rais anayekuja afanye nini katika swala la elimu?
Kwa kweli kuomba kwamba rais anayekuja aweze kutusaidia sana sana katika swala letu la elimu, ili elimu ya watoto wetu tunaoendelea kuwafundisha iweze kuwa bora zaidi. Wanahitaji kuandaliwa mazingira ambayo ni bora zaidi.
Kazi kubwa ya mwalimu ni kuwawezesha wanafunzi kujifunza. Wanafunzi wake wanathamini uwezo aliokuwa nao.
Fundisha vizuri sana na tunamwelewa na wala sijawahi kufeli katika somo lake.
Ni wazi kuwa walimu wengine wanaofanya naye kazi wana mengi ya kujifunza kwake.
Aichukulia hali yake kama jinsi ambavyo sisi walimu wengine tuko.
Mwalimu Sofia anasema anaiomba serikali iwakumbuke walimu wapate mazingira mazuri ya kufanya kazi yao. Jamal Hashim, Azam News, Dar es Salaam.